Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Amim. Uteremsho wa kitabu umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye hikma. Hatukuziumba mbingu na ardhi wale aliyomo baina yake ila kwa haki na kwa muda maalum. Na waliokufuru wanayapuuza yale wanayoonywa. Je, mwawaona wale mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu? Nionyesheni wameumba nini katika ardhi au hao wanayoshirika katika mbingu? Nileteeni kitabu kilichokuwa kabla ya hiki au alama yoyote ya elimu ikiwa mnasema kweli. Na nani mpotofu mkubwa kuliko hao wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu, ambao hawatawaitikia mpaka siku ya Kiyama na wala hawatambui maombi yao, na ambao watu watakapokusanywa watakuwa maadui zao na wataikataa ibada yao. Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi, waliokufuru husema juu ya haki inapowajia, huu ni uchawi dhahir, au wanasema ameizua mwenyewe. Sema, ikiwa nimeizua mimi, basi nyinyi hamwezi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye anajua zaidi hayo mnayoropokwa, anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi. Na yeye ndiye mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Sema, mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa wala nyinyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahi, wala mimi si chochote ila ni mwonyaji mwenye kudhihirisha wazi. Sema, mwaonaje yakiwa haya ni kweli yametoka kwa Mwenyezi Mungu, nanyi mmeyakataa, na akashuhudia shahidi miongoni mwa wana wa Israeli juu ya mfano wa haya, na akaamini, na nyinyi mnafanya kiburi? Hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wenye kudhulumu. Na waliokufuru waliwaambia walioamini, lau kuwa hii ni kheri wasingelitutangulia. Na walipokosa kuongoka wakasema, huu ni uzushi wa zamani. Na kabla yake kilikuwapo kitabu cha Musa kuwa chenye uongozi na rehma. Na hichi ni kitabu cha kusadikisha na kilichokuja kwa lugha ya Kiarabu, ili kiwaonye waliodhulumu na kiwe ni bishara kwa watendao mema. Hakika waliosema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, kisha wakatengenea, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Hao ndio watu wa peponi, watadumu humo kuwa ni malipo kwa waliokuwa wakiyatenda. Na tumemuhusia mwanadamu awatendee wema wazazi wake wawili. Mama yake amechukua mimba yake kwa taabu na akamzaa kwa taabu, na kuchukua mimba kwake hata kumwachisha ziwa ni miezi 30, hata anapofika utu uzima wake na akafikiria miaka 40 husema, Mola wangu mlezi, niwezeshe nishukuru neema zako ulizonineemesha mimi na wazazi wangu, na nitende mema unayoyapenda, na unitengenezee dhuria zangu. Hakika mimi nimetubu kwako, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Hao ndio tunawapokelea bora ya vitendo vyao walivyovitenda, na tunayasamehe makosa yao. Watakuwa miongoni mwa watu wa peponi, miadi ya kweli hiyo walioahidiwa. Na ambaye amewafyonya wazazi wake na akawaambia, ati ndiyo mnanitisha kuwa nitafufuliwa, na hali vizazi vingi vimekwisha pita kabla yangu? Na hao wazazi humomba msaada Mwenyezi Mungu, ole wako, amini, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, na yeye husema hayakuwa haya ila ni visa vya watu wa kale. Hao ndio ambao imehakikishiwa hukumu juu yao kama mataifa yaliyokwisha pita kabla yao miongoni mwa majini na watu. Hakika hao wamekuwa wenye kuhasiri. Na wote watakuwa na daraja zao mbalimbali kwa walioyatenda, na ili awalipe kwa vitendo vyao, na wala hawatadhulumiwa. Na siku watakapoletwa waliokufuru kwenye moto wataambiwa, nyinyi mlitoa vitu vyenu vizuri katika uhai wa duniani na mkastareheshwa navyo, basi leo ndiyo mnalipwa adhabu ya fedheha kwa mlivyokuwa mkitakabar katika ardhi bila ya haki, na kwa sababu mlikuwa mkifanya upotovu. Na mtaje ndugu wa kina Adi alipowaonya watu wake kwenye vilima vya mchanga, Na kwa yakini waonyaji wengi walitokea kabla yake na baada yake kuwaambia, msimwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakika mimi nakuhofieni isikupateni adhabu ya siku iliyokuu. Wakasema, je, umetujia ili ututenge mbali na miungu yetu? Basi tuletee hayo unayotuahidi ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema ukweli. Akasema, hakika ujuzi uko kwa Mwenyezi Mungu, mimi nakufikishieni niliyotumwa, lakini nakuoneni kuwa nyinyi mnafanya ujinga. Basi walipoliona wingu likielekea kwenye mabonde yao, walisema, wingu hili la kutunyeshea mvua? Kumbe sivyo. Haya ni hayo mlioyahimiza, upepo ambao ndani yake imo adhabu chungu, unaangamiza kila kitu kwa amri ya Mola wake mlezi. Wakawa hawaonekani ila nyumba zao tu. Hivyo ndivyo tuwalipavyo wakosefu. Na bila shaka tuliwaweka vizuri, sio kama tulivyokuwekeni nyinyi, na tuliwapa masikio na macho na nyoyo, na hayakuwafaa kitu masikio yao wala macho yao wala nyoyo zao kwa lolote, kwani hao walikuwa wakizikataa ishara za Mwenyezi Mungu, na yale waliokuwa wakiyafanyia maskara ndiyo yakawazunguka. Na hakika tuliangamiza miji iliyo jirani zenu, na tulizitumia ishara ili wapate kurejea. Basi mbona wale waliowashika badala ya Mwenyezi Mungu kuwa ati hao ndio wawakurubishe hawakuwanusuru, bali waliwapotea? Na huo ndio uongo waliokuwa wakiuzua. Na wakati tulipowaleta kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an, basi walipoihudhuria walisema, sikilizeni. Na ilipokwisha somwa walirudi kwa kaumu yao kwenda kuwaonya. Wakasema, enyi kaumu yetu, sisi tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake na kinachoongoza kwenye haki na kwenye njia iliyonyooka. Enyi kaumu yetu, muitikieni mwenye kuitia kwa Mwenyezi Mungu na muaminini, Mwenyezi Mungu atakusameheni na atakukingeni na adhabu chungu. Na wasiomuitikia muhitaji wa Mwenyezi Mungu, basi hao hawatashinda katika ardhi wala hawatakuwa na walinzi mbele yake. Hao wamo katika upotovu ulio dhahir. Je, hawaoni ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi na hakuchoka kwa kuziumba kuwa ni muweza wa kuwafufua wafu? Kwani hakika yeye ni muweza wa kila kitu. Na siku watakapoletwa makafiri motoni wakaambiwa, je, haya si kweli? Watasema, kwani tunaapa kwa Mola wetu mlezi ni kweli. Atasema, basi onjeni adhabu kwa sababu ya kule kukataa kwenu. Basi subiri kama walivyosubiri mitume wenye stahmala kubwa, wala usiwafanyie haraka. Siku watakayoyaona walioahidiwa itakuwa kama kwamba hawakukaa ulimwenguni ila saa moja ya mchana. Huu ndio ufikisho. Kwani huangamizwa wengine isipokuwa walio waovu tu,